Yes, moja ya vitu ambavyo vina round sana kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na msanii wa hip hop nchini Tanzania. Hapa namzungumzia msanii Bando. Ya bwana, msanii Diamond Platnumz ameonekana kuvutiwa sana na kazi ambazo anazifanya msanii wa hip hop MC Bando. Kama unafuatilia hip hop basi utakuwa unamfahamu vizuri. Huyu ni msanii wa hip hop kutokea huko mkoani Shinyanga na anafanya vizuri sana kwa kutoa baadhi ya kazi zake zinazokuwa zinapendwa sana. Sasa mwanamuziki Diamond ameonekana kuwa na yeye ni moja wa shabiki ambao wanakubali sana mziki wa mwanamuziki wa hip hop nchini Tanzania, anamzungumzia msanii Bando. Hivyo mwanamuziki Diamond ameamua kuzama DM kwa msanii Bando na kumwandikia baadhi ya caption ambazo nitazisoma hapa ili kuweza kuhakikisha tunaelewana. Yes, mwanamuziki Diamond amemwandikia msanii Bando kwamba unafanya kazi nzuri sana na mimi ni miongoni mwa shabiki zako, na staajabu kuona ulinitumiaga message ndio naiona leo. Ndivyo alipomwandikia mwanamuziki huyo, na pia Bando naye akaweza kujibu kwa furaha sana kwa kuona kwamba ameweza kutumiwa message na mwanamuziki Diamond Platnumz. Amemjibu kwamba bro, sijui nikuelezeje furaha yangu, nilikuwa nasikia tu but sikuwaza kama ni kweli. Da, haki ya Mungu hapa nilipo hata sielewi kaka, asante sana, najivunia hili. Ndipo alafu mwanamuziki Bando aliweza kuzichukua zile chati walizochati kwenye DM na kuzileta public, kwa maana ya kwamba na kuziposti kwenye akaunti yake na kuandika baadhi ya maneno. Da, Mungu ni Mungu na hii ni kubwa sana kwangu. Da, na furaha nilionayo nashindwa kuieleza kabisa, sijui nicheke ama sijui nilie. Leo siku ambayo sitoka kusahau katika safari yangu ya muziki. Ni siku ya furaha sana maishani mwangu kupata shabiki ambaye nimekuwa nikimshabikia takriban miaka 10 sasa. Akawa amemtagi Diamond Platnumz, alafu akaandika Mungu akuweke sana bro Diamond Platnumz, asante sana kaka kwa kuikiona kipaji changu, pengine ni wengi walikiona na wamepotezea, ila wewe hujasita na kunambia kama ni kitu kikubwa. Najivunia sana kaka, tena sana kupata shabiki kama wewe, na Tanzania naomba ijivunie sana kuwa na mtu kama wewe. Cha ziada zaidi ni kusema shukrani sana kaka Nasibu, tena sana, Mungu akujalie tena na tena. Yes, akawa ametagi Homa part 2 tomorrow. Yes, hicho ndo kitu ambacho kimetokea baina ya msanii wa hip hop wa rap hapa nchini Tanzania Bando na mwanamuziki Diamond Platnumz. Yes, mimi nakusihi kuendelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili kuweza kuhakikisha tu tunakupa updates zote zinazokuwa zina round katika mitandao ya kijamii. Yes, my name is Djdyzzer Tz. Till next time, bye bye.